Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Hamis Kigwangwala amesema ni marufuku kwa mtumishi wa wizara hiyo kuchelewa kazini ili kuendana na kasi ya maendeleo. Uamuzi huo umekuja baada ya naibu waziri huyo kuingia kazini saa 12:15 asubuhi na kukuta katibu mkuu na mkurugenzi wa rasilimali watu kwa miongoni mwa watumishi waliowahi katika wakati watumishi wengine wakiwa bado hawajafika ofisini. Taarifa zaidi na Mark Donald Moller.
Ni zama za uwajibikaji, na hii ndiyo hali halisi iliyojitokeza katika lango kuu la kuingilia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii wakati naibu waziri Dr. Hamisi Kigwangala alipofika ofisini hapo bila usafiri wa ofisi na kuamua kukagua kila chumba kama watumishi wengine wameshafika, lakini cha kushangaza hakukuwa na hata mmoja aliyekuwamo. Kigwangala akaamua kurudi katika lango kuu na kuamuru walinzi kulifunga na kufuli, hali iliyowashtua watumishi waliofika mmoja baada ya mwingine na kujikuta wakizuiliwa kuingia. Huyu ni mmoja wa watumishi katika moja ya ofisi za wizara hii aliyeshikwa na mshangao kwa kumkuta naibu waziri akiwa anakagua kitabu cha mahudhurio. Hata hivyo, vitabu hivyo alipovihitaji kwa ajili ya kukagua vilichukua muda kumfikia. Kigwangala amesema viongozi wawe mfano wa kuigwa katika kutimiza wajibu wao katika uwajibikaji.
Sasa kwenye hizi zama za kazi, na sisi ambao tumepewa dhamana na Mheshimiwa Rais wa zama hizi za kazi kwamba tuongoze wizara hii, ni lazima tuseti mfano, ni lazima tuweke mfano, tutoe uongozi kwamba kwanza sisi wenyewe viongozi tutawahi ofisini kila siku.
Ilipofika saa 2:17 akatoa maagizo kwa mkurugenzi wa rasilimali watu kwa wale wote waliochelewa kufika kazini waandike barua za maelezo na kuziwasilisha ofisini kwake, huku akitia taarifa za wale walioko nje ya ofisi kikazi.
Tunaagiza idara ya utawala na rasilimali watu muwe makini kusimamia zoezi hili. Muda wa kazi wa kuingia kazini ukifika, mnafanya monitoring kama hii niliyoonyesha mfano mimi leo. Mfanye monitoring, mnafunga vitabu, mnakagua, ambaye amechelewa ajieleze kwa nini amechelewa.
Baada ya maagizo hayo, waziri wa afya na maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, naibu wake huyo wakapokea taarifa ya utendaji wa serikali ya awamu ya 4 katika wizara hiyo kutoka kwa aliyekuwa waziri wa wizara ya afya Dr. Seif Rashidi.
Natambua mmefanya kazi kubwa sana kwa serikali ya awamu ya 4 katika kuboresha upatikanaji wa huduma za afya nchini. Mmeweza kwa kiasi fulani kupunguza jitihada zenu, uongozi wenu umeweza kupunguza vifo vya watoto wachanga, lakini pia ingawa hatukuweza kufikia kwa mfano lengo la kupunguza vifo vya wanawake wajawazito, lakini tumevipunguza kwa kiasi kikubwa. Lakini pia mmeweka mfumo mzuri wa uwajibikaji na usimamizi katika huduma za afya. Lakini kubwa ambalo kwa kweli inabidi nikupongeze wewe na timu yako ni jitihada zenu za kufanya sasa Tanzania ni nchi ambayo haina polio.
Kwa mujibu wa naibu waziri wa wizara hiyo, kazi hiyo hiyo ya kuhakiki mahudhurio ya watumishi wa wizara ya afya ni endelevu na ni ya kudumu ili kuhakikisha utendaji na uwajibikaji unajengeka kwa watumishi wa umma. McDonald Molel, Star TV, Dar es Salaam.